Sakata la Diamond Platnumz kutoka na Zuchu kimapenzi limekuwa ni sakata ambalo limevuma sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila sehemu watu wakiwajadili wao, baada ya Mange Kimambi anajiita kwamba ni dada wa taifa kuachia video kupitia akaunti yake ya Instagram iliyowaonyesha wakiwa kwenye gari aina ya Cadillac ile ya Diamond Platnumz. Humo ndani alikuwa Diamond pamoja na mrembo Zuchu, sawa eh? Yeye aliposti video hiyo na kusema kwamba hawa ni wapenzi na kamera za Mange Kimambi zimewanasa. Kwa hiyo story kamili nitawaletea. Basi baada ya hapo kila mtu aliamini kwamba Diamond pamoja na Zuchu ni wapenzi, japokuwa kabla ya hapo nyuma kulikuwa kuna fununu kwamba wawili hawa ni wapenzi, na ikafikia hatua hadi mama mzazi wa Zuhura yaani Zuchu kuhojiwa. Lakini hapo awali alipohojiwa KHADIJA KOPPA alisema kwamba yeye hana taarifa zozote kwamba mwanae anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Lakini pia Zuchu mbali na kuwa mwanae ni mwanamke mwenzie. Kwa hiyo kama kungekuwa na taarifa zozote basi ni lazima tu angemwambia mama yake. Lakini yeye hana taarifa yoyote ile kwamba Zuchu anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, na alikanusha jambo hilo vikali kabisa. Basi stori ziliendelea kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia jambo hili limeibuka zaidi hivi karibuni baada ya mama mzazi wa Zuhura yaani Zuchu, KHADIJA KOPPA kusema kwamba kwani kuna shida gani wakiwa wapenzi? Yaani Diamond ni mwanaume na Zuchu ni mwanamke na hawa ni baba tofauti mama tofauti. Kwa hiyo hapo hakuna maajabu yoyote hawa wakiwa wapenzi. Kauli hiyo watu waliipokea kitofauti kabisa na kusema kwamba labda mama anajua kinachoendelea kwamba Diamond anatoka kimapenzi pamoja na Zuchu. Na maneno hayo KHADIJA KOPPA aliyaongea baada ya kuhojiwa kwenye kipindi cha Refresh na mtangazaji kutoka pale Wasafi. Lakini pia alimwambia ukitaka ushahidi vizuri kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wanatoka kimapenzi, usije kuniuliza mimi, nenda kaulize upande wa mwanaume. Yaani akimaanisha kwamba aende kwa wazazi wa Diamond Platnumz, aende akaulize, kwa kuwa wao hawana tabia ya kuwakimbilia wanaume, ila wanaume ndio wanaowafuata wao. Kama tunavyomfahamu KHADIJA KOPPA haishiwi maneno mama huyu. Kwa hiyo alikuwa anatoa maneno, lakini pia alionekana kama amepanic hivi kwa sababu maswali haya yameulizwa sana, na kama unavyojua mzazi akiona kwamba jambo linavuma basi anajua labda kuna ukweli ndani yake. Lakini kwa upande wake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu bado wamekaa kimya kulielezea jambo hili hapa. Hakuna mtu yoyote ambaye ameweka jambo hili. Lakini pia jambo hili limemake headline sana baada ya Zuchu kuposti kwenye Insta story yake akiwa na mdoli na kusema kwamba mdoli huyu bebi wangu ameninunulia. Na kwa upande wake Diamond Platnumz alikuja alimposti Zuchu kwenye Insta story yake, lakini hakuandika chochote. Kama unavyojua wabongo hawakukaa kimya, wakasema kwamba bebi wako wewe aliyekununulia mdoli huyo, bebi wako wewe aliyekununulia mdoli huyo tushamfahamu, huyo ni Diamond Platnumz. Na tukio hilo la Zuchu kusema kwamba amenunuliwa na bebi wake mdoli, watu wakalipeleka moja kwa moja mpaka kwenye video ya unachezaji ya Diamond Platnumz. Wakati Diamond Platnumz alipoenda kushuti video ya wimbo wa unachezaje kule mkoani Mbeya, kuna viatu alionekana navyo, na alipohojiwa kuhusiana na viatu hivyo kwamba amevinunua wapi, alisema kwamba hakuvinunua ila bibi wake ndiye ambaye amemnunulia. Na aliyemhoji alipomuuliza kwamba bibi wako ni yupi huyo, alisema kwamba huyo hamwezi kumfahamu, hata mkimgugo hamwezi mkampata. Basi jambo hilo watu wakalifananisha na hili la Zuchu kusema kwamba na yeye amenunuliwa mdoli na huyo mpenzi wake aliyemuita bebi, ambaye watu wengi wanamlenga kwamba ni Diamond Platnumz. Wakati huu nazungumza na wewe, Diamond Platnumz yuko kule nchini Nigeria pamoja na Mbosso, wameenda kwa ajili ya kazi zaidi, lakini Zuchu bado yupo nchini Tanzania, lakini na yeye hajapoa wala hajaboa, ameachia wimbo wa Mwambieni na unafanya vizuri sana huko kwenye mitandao ya kijamii kuanzia TikTok, Instagram pamoja na kule YouTube. Umeingia trending pia, sawa eh? Kwa taarifa nyingi zaidi basi usiache kusubscribe chini ya video hii hapa, ilo neno ambalo limeandikwa subscribe, libonyeze ilo neno lenye rangi nyekundu, lakini pia kucomment mawazo yako hapo chini, lakini pia kucomment maoni yako hapo chini kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea, bila kusahau kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Hii ni YouTube ya TimothyMalyi. Bye bye.